Hadithi adhim, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sahihain inatufundisha kwa vitendo na kwa mifano kuchagua marafiki wa kusuhubiana nao. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameashiria kwa mfano huu kwamba marafiki zetu wana athari kwetu. Ikiwa utasuhubiana na marafiki wazuri, basi utazipata athari nzuri kutokea kwao, utanufaika na wao na ule uzuri wao. Lakini ukiwa unasuhubiana na marafiki wabaya, hata kama asili yako wewe ni mtu mzuri, lakini ukachagua marafiki wabaya, basi utazipata athari za ubaya wao. Shi'ta am abaita, umelitaka hilo au umelikataa jambo hilo. Ni mamoja umehisi kwamba umeathirika au hujahisi. Inawezekana waliokuzunguka wale wema ndio wanaona athari iliyo kwako. Wewe mwenyewe unaweza usijigundue, na niko sawa tu. Lakini jamaa, watu wema wasema yule bwana akabadilika sana toka atembee na watu wale. Mnamuonaje bwana? Kweli bwana, tofauti kabisa. Naam. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inalifahamisha jambo hilo, na ili watu waweze kufahamu, Mtume alayhi salam kapiga mifano litakribi almaani, kwa ajili ya kuzikurubisha maana kwenye afhamu, kwenye akili zetu sisi. Ikiwa hujaelewa mara ya kwanza Mtume alipomtaja rafiki mwema na mbaya, basi angalau utaelewa kwa hawa waliotajwa hapa kwenye hadithi. Muuza marashi, wewe utaelewa faida yake, kwa sababu marashi unayajua ni kitu kinanukia, kitu kinapendeza. Sasa ikiwa utanunua marashi au utapewa au utakuwa karibu na muuza marashi, wewe unajua kabisa utanukia. Huu mfano wa kiakili wewe unauelewa. Akatoa mfano mwingine alayhi salam wa muhunzi, huyu mwenye kuviviza katika kinu cha kuyeyusha vyuma. Kazi yake ni kazi hatari, anacheza na moto kweli. Ukijipitisha pale na kuwa naye karibu, hutosalimika na kuchomeka au kuathirika kwa kupata harufu mbaya. Hii ni mifano ya kiakili anaipiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutuonyesha sisi athari za marafiki, ima athari nzuri au mbaya. Anil mar'i la tasal fasal an qarinihi, kuhusiana na mtu bwana, wewe usimuulize huyu jamaa vipi tabia zake, wewe ulizia marafiki zake. Usihangaike wakati mwingine kumuulizia ulizia mtu na nini, ataona unampeleleza, unamsengenya. Wewe tizama marafiki zake, kina nani anaingia nao na kutoka nao na kukaa nao muda mwingi. Ukikuta ni watu waovu, usihangaike, fahuwa minhum, yeye ni katika wao, hata kama anajidhihirisha kwa kingine. Kama nafsi yake isingelikuwa ni shirira, asingeweza kudumu na watu hao, angekereka, nafsi ingemsuta, ungemkuta anawakimbia wale na kurudi kwa watu wazuri. Marafiki bwana wanaigana, rafiki kwa rafiki yake ni mwenye kuiga. Huo ndio urafiki. Haya ni maneno ya wasemaji waliosema katika hukama, lakini Mtume alayhi salam kazungumza maneno kama hayo. Hadithi ya Abi Huraira inda ashabi sunan, almar'u ala dini khalilihi, mtu bwana yupo katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi na atizame mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafiki, kwa sababu mtu anapata ile dini ya rafiki yake. Kwa maana athari zipo. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuchagua marafiki wa sisi kuwa nao. Na ndugu zangu Waislamu, hili jambo tunalisoma hapa katika akhlaq alhamida allati jaa biha alislam, ni katika tabia njema ambazo umekuja nazo Uislamu, tabia ya kuchagua marafiki. Wale walio wema tuwe nao na wale marafiki waovu tuwaepuke. Jambo hili kwa hakika athari yake ni kubwa sana. Kulidharau jambo hili kuna madhara makubwa. Pana watu wengi wameathirika na marafiki zao, na sisi tuna misiba mingi hata kwenye safu zetu. Kuna watu tulikuwa nao misikitini tukifanya nao harakati mbalimbali, ni wenzetu, wakifanya ibadat, wakihudhuria as-salawat kwa jamaa na ibadati nyingine mbalimbali, tukifanya nao vikao mbalimbali vya kupanga mambo ya kidini na kushauriana. Baadhi yao hatuko nao hivi sasa, wako nje ya safu. Si kuwa nje tu, wamekuwa ni maadui zetu, bimaana wanaibeza sunna, wanawakejeli watu wa sunna, wanaisema vibaya misikiti ya sunna kwa sababu ya kupata athar. Lakini waliambiwa kule mnakoenda, wale mnaokaa nao, hali mlizokuwa nazo si nzuri, badilisheni marafiki, watawaharibu. Hawakusikia, hawakusikia. Na mtu anasema mimi ninajielewa bwana, mtu hawezi kunibadilisha kirahisi, niko vizuri, najitambua. Angalia Sheikh, sasa tunakuona umeanza, ulikuwa swala zote full unaswali msikiti wa sunna, lakini huku hapa hapa mjini hatukuoni, tunaanza kuona swala moja mbili, na sasa hatukuoni kabisa, unaonekana Jumaa peke yake. Unaswali wapi? Na shughuli zako ziko hapa mjini. Ah, naswali sehemu fulani kwenye kazi. Ah, toka lini bwana? Na una usafiri na una uwezo wa kufika. Ah, yote misikiti ya Allah bwana. Ah, kazi imeanza hii. Kama Ijumaa tu inakwenda mpaka Ijumaa mumpati. Sasa kuna wenye kwenda mpaka huko kuswali anaacha, achilia mbali kwamba anaendelea kuswali labda misikiti ya bid'a au msikiti ulio karibu na shughuli zake. Kuna wengine wanakwenda mpaka wanaacha kuswali. Si kuacha kuswali, wanaingia katika yale maovu ya marafiki zao. Walikuwa wakitembea na walevi, wanaanza kulewa. Rafiki zao walikuwa ni wazinifu, wameanza kuzini, na wanakuwa wazinifu wakubwa kabisa. Rafiki zao ni watu wa klabu, nao unawakuta wanakwenda klabu. Marafiki zao walikuwa ni watu wa mirungi, mnamtahadharisha, wacha bwana, naye ameingia tayari, anaagiziwa, ameanza pole pole, anapewa mti mmoja, anaanzishwa, agusagusa pale, mara kanunuliwa rubesa, mara anaagiziwa kabisa. Alafu akishakolea katika ule uovu, na nyinyi mlikuwa mkimtahadharisha, sasa wale watu wema yeye ndio wanawabeza. Kishakaa kwenye maskani yake ya mirungi pale, atawabeza watu wema wale wanafiki wale, watu wa sunna. Sasa wanaashiria wanafiki wale sana tu. Mimi mbona najua watu wengi tu pale wana kona nyingi, kona ziko nyingi sana, alafu watakufuatilia mambo ya watu kadha kadha, Wakati mkiwa naye hapa mkizungumza naye hayo hayasemi, ashabobea, anajitetea katika ule uovu wake, hata kwa kuwapakazia watu wa kheri. Tunao watu hawa wengi, na hili ni sikitiko kubwa sana. Tumepoteza ndugu zetu nguvu kazi kwa sababu ya huu ubishi.